Wakizungumzia swala hilo, wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mbeya wamedai kuwa baada ya kuona mzungu huyo anazunguka katika mazingira ya shule huku akigawa biskuti bure akiwa amewalenga zaidi wanafunzi wa kike, waliamua kuwasiliana na ofisi ya mkuu wa shule.
Biskuti ni kwamba ilipokelewa na wanafunzi wengine kwamba ni swala la furaha, lakini baada ya uchunguzi na ule weledi ambao walimu wetu wanao, wakashtuka kwamba hilo swala sio rafiki na sio swala la kujenga taifa ama kujenga elimu ya mwanafunzi bora, kwa maana ilifanyika katika njia ambazo zilikuwa zinajificha.
Mshtuko kwamba kwa nini afunge safari kutoka sehemu ya mbali kuja kutoa hapa biskuti bure kabisa. Hiyo swala binafsi nilishtuka, na kwa wanafunzi mmoja wetu tulimfuata mwalimu wetu mkuu kumueleza mambo ambayo yanaendelea, lakini baada ya kutoa taarifa sehemu husika, ili swala liliisha kabisa.
Inakuwaje mtu tu from nowhere ambaye aje tu awe agawe tu biskuti na hizo biskuti zigawe tu kwa sasa kwa wanafunzi wale ambao ni wa kike, tena kwa mazingira ya shule tu? Na huwa si kwamba mtu anayekuja ni kila siku, hapana. Huwa kuna siku ambazo yeye alitenga kuchagua kwa ajili ya kugawa hizo biskuti, na kuna mida ambayo yeye alikuwa anaangalia hii ni mida kabisa ambayo anaona wanafunzi wanakuwa tayari wamesharuhusiwa, afu ndipo anakuja. Kwa hiyo hili swala kidogo likaleta ukakasi kwa baadhi ya wanafunzi kwamba hapana, kwa nini hatugaiwe biskuti sisi wenyewe? Kama alikuwa na nia nzuri tu kwamba wote tupate, kwa nini asinge kuomba utawala, angekuja ndani ya shule afu pia akagawa zile biskuti kwa wote? Kwa hiyo hili swala kidogo likaleta mtafaruku, ndipo ambavyo baadhi ya wanafunzi wakaamua kufikisha taarifa katika utawala kwamba je, hizi biskuti ambazo zinagaiwa eza ni safe kwetu ama sio salama.
Mkuu wa shule ya sekondari ya Mbeya Day Francis Mwakiaba amelielezea tukio hilo na hatua walizochukua, huku kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Benjamin Kuzaga amewataka wanafunzi kujiepusha kupokea zawadi kwa watu wasiowafahamu.
Ambaye anagawa biskuti hapo nje, na ziko tofauti kabisa na biskuti ambazo zinapatikana madukani. Kwa akawa anazipokea, anazificha, wengine alikuwa anakataa, na alikuwa anatafuta watoto wa kike wenye umri ule wa kubalehe katikati hapo. Lakini nishukuru pia nilitoa taarifa kwa kiongozi wetu ndugu Sibula, alifanya ulinzi wa hali ya juu, na naona yule kama alishaelekezwa, tuliokuwa tumeweka mtego sana. Kuna muda alikuwa amekosa kosa, maana wanafunzi tukamwambia sasa, kwa sababu mnajua hilo, na anagawa tu, yeye hauzi, anagawa. Lakini baadaye tulipokuwa tunalifuatilia, akawa anataka kwanza kuweka kwenye vibanda vya majirani, na hivyo kwa ajili ya kuwauzia wanafunzi wa Mbeya sekondari tu, lakini wakashtuka kwamba wanafunzi hao hawanunui, ila taarifa wameshazifikisha na tumeshaweka ulinzi wa kujitosheleza. Baadaye yule mzungu akawa ameshapotea kabisa.
Kwa hiyo epukeni kundi kama hili. Ni wasii kama mzazi, lakini ni wasii kama kiongozi wa jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, lakini pia kama mwanajamii sifurahii kuona matendo kama haya kwenye jamii yanatokea sasa katika jamii ya Mbeya.
Kutoka katika eneo hili la sekondari ya Mbeya, naitwa Kenneth Ngelesi, EATV.